Ikoje kwenye kuelekea wiki ya wananchi? Siku zimebaki chache sana.
Tuna kesho tutazindua wiki ya mwananchi tarehe 1 mwezi wa 8 na kilele itakuwa ni tarehe 6 mwezi wa 8. Tunatarajia kuleta mabingwa watakao kuja kucheza na sisi kwenye mchezo huo, lakini kutakuwa kuna matukio mengi kuanzia siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa na Jumamosi itakuwa ni kilele. Kwa hiyo imekuwa ni tradition kwa wanayanga kusimamia hili jambo, kujitoa, lakini matawi kama hivi kushiriki kwenye mambo ya kijamii. Kwa hiyo nitoe wito kwa wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans katika hii wiki yote tufanye yale mambo ambayo yanaenda kugusa jamii zetu na tuje tusherehekee siku ya Jumamosi.
Matukio kama haya umehudhuria mara nyingi ya siku ya wananchi, lakini wiki pia ya wananchi wana Yanga huwa wanaadhimisha sana. Umejifunza nini? Ni watu gani hawa wana Yanga hasa katika matukio kama hivi katika jamii?
Young Africans ni timu ya wananchi, mashabiki wao ni watu wana umoja, lakini pia mapenzi waliokuwa nao kwenye timu yao ni kubwa sana. Ni watu ambao wanataka matokeo, na sisi always kama viongozi vitu kama hivi vinatupa nguvu ya kuendelea kutafuta matokeo mazuri, lakini pia kuendelea kutupa sisi nafasi ya kuendelea kuihudumia klabu hii ambayo nyuma yake kuna mamilioni ya watu. Kwa hiyo there's a big push nyuma ya Watanzania ambao wanaisupport Young Africans, na sisi kama viongozi kwetu ni deni. Kwa hiyo yeah.
Wanayanga wamepata mfadhaiko baada ya taarifa yenu kuhusiana na Senzo. Mnawahakikishia vipi kwamba shughuli zitaendelea na taasisi itazidi kusimama zaidi?
Young Africans inapokea maombi ya Senzo ya kutokuendelea na mkataba, na kamati ya utendaji iliweza kupitia na kujiridhisha kwamba maombi hayo yalikuwa yana sababu zote ya kukubaliwa na imekubali. So Young Africans kama slogan yetu inavyosema, daima mbele nyuma mwiko. Lililotokea limeshatokea, tukitoka hapa tunakwenda mbele. Tunamtakia Senzo kila laheri katika majukumu yake. Amekuwa na sisi kwa kipindi kirefu na sasa wakati umefika wa yeye kuachana Young Africans. Basi tunamfungulia milango na he's always Yanga. Wakati wote anakaribishwa akija Tanzania, hapa ni nyumbani, na sisi tutaendelea kuwasiliana naye na kushirikiana naye kwenye mambo yote.
Tumalizie engineer, uende. Umekuwa mtu ambaye unaonekana mtu wa karibu sana na Senzo. Mmemtakia kila la heri kama binadamu ambavyo tunatakiwa kufanya kila siku. Sisi tulimfahamu kama kiongozi. Kwako wewe Senzo alikuwa mtu aina gani? Sisi ambao tulikuwa tufahamu chochote, ukaribu wenu na urafiki, ukiambiwa umuelezee Senzo Mbatha.
Senzo is namba moja kwanza is a professional, ni mtu ambaye ni mtendaji ambaye ni very professional. Namba mbili, amekuwa ni mtu ambaye ana msaada mkubwa kwenye kuongeza taaluma kwenye idara ya uongozi. Nafikiri kama una kumbukumbu vizuri, Senzo ujio wake kuja kwenye klabu ya Young Africans, na mimi naweza kusema nilishiriki kwa asilimia kama sio 90 basi 95. Nilimconvince aje kujiunga na sisi kwa sababu niliona kulikuwa kuna gap kwenye administration ya klabu ya Young Africans, na nilimshawishi akaja Young Africans na nimekuwa naye. Nafikiri pia kwa ushahidi mkubwa Senzo amekuwa akitumia sehemu ya ofisi yangu kwa ajili ya kuendesha shughuli za klabu ya Young Africans, na kuondoka kwake kwangu mimi ni pigo, lakini kama ninavyosema sisi Young Africans tuna slogan ambayo inasimama vizuri ya daima mbele nyuma mwiko. Tunamtakia kila laheri huko anapokwenda, lakini pia ajue huku nyumbani, tukiachilia mbali relationship yangu mimi na Senzo ya kiutendaji, lakini nina mahusiano ya kiurafiki na ya kifamilia. Kwa hiyo it's more than professional. Na sisi kwetu tunampoteza mtu mmoja, lakini nataka niwahakikishie Young Africans, kwa bahati nzuri nazungumza kama rais sasa wa club, we will have the best replacement kwenye ile eneo, wala msijali na wala msifadhaike. Young Africans inaweza kumtoa mchezaji anacheza ligi kuu ya Uingereza kumleta hapa. Don't expect tutashindwa ku find the best replacement. Kwa hiyo Young Africans wala msio na wasiwasi, ingawa Senzo ni familia yetu na tunamtakia kila la heri.
Shukrani.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutokana nini?
Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.